Theme ya siku ya leo ni Wrestling for Our Possession. Wrestling for Our Possession. Kuna watu wanapenda kipindi kinaitwa wrestling. Niliipata kutoka nikiwa mtoto mdogo, nafikiri bado iko, sijui kama iliisha. Na wrestling ni kumaanisha kwamba ni watu wale huwa wanapigana ndio wachukue mshipi, na huo mshipi uko na heshima nyingi na uko na pesa nyingi na mambo kama yale. Na kwa hivyo wrestling ni hiyo kupigana, kupambana, ya kwamba unang'eng'ana, na si kung'eng'ana tu bure, unang'eng'ana, kuna kile ambacho unataka kuchukua. Jina lingine ni contending. Ile contention ama ile kupigana, kupambana ukiwa na nia ya kuchukua kitu fulani. Na kupambana kwetu ninakutayarisha, maana tutaomba, nitokuhoya, na tuombi maombi smooth, hatuombi maombi calm, tunaenda kupigana vita, na ninajua kwamba kuna mambo ambayo yatafanyika kwa jina la Yesu. Kwa hivyo neno ambalo nazungumza ni hili ya kwamba is wrestling for our possessions. Ni kumaanisha tunaenda kupigania. Possession ni kile ambacho ni, kwa Kiswahili tunasema milki, kile ambacho unamiliki wewe, kiria gĩ gĩaku nikĩo tũrathiĩ kũrũĩrĩra. Na niseme hili neno nilipatiwa wakati huu bado tukiwa katika season hii ya maombi, na kwa neema ya Mwenyezi Mungu ninajua kwamba lina kazi ambayo linafanya. Na nilisikia neno hili na nikawa na conviction, nĩngũkwĩra kiugo gĩokire atĩa. Na nikajua wakati huu nilipatiwa neno hili, nilikuwa naomba Mungu na ilikuwa ni siku yangu nimeitenga kwa kuomba kwa ajili ya wapendwa ambao ninahudumia, nyinyi na wale wengine. Na nikiendelea kuomba, nikafikia mahali nikawa na maswali ambayo ninamuuliza Mwenyezi Mungu. I was very genuine, nilikuwa genuinely kumuuliza maswali kadhaa na kumuuliza Mungu ni kwa nini mambo mengi ambayo umeahidi watu wako, because ninajua kwamba Mungu huwa ninasikiliza sauti yako, na ninapoenda kuambia kwamba Mungu amenituma kwamba mwaka huu anataka kufanya hivi, ya kwamba season hii ni season ya hiki, na ngira Mwathani nimekuwa huwa ninasikiliza kile ambacho unaniambia, na kwa hivyo siwaambiangi maneno yangu, kile ambacho ninawaambia ni neno lako. Lakini ninapoangalia watu wao nimewahudumia, by the way, mwaka huu ni mwaka wangu wa 10 mimi kama mchungaji wenu, na watu wengine ambao nilipata, ingawaje si wengi, lakini kuna watu ambao nilipata wakiwa katika level fulani, na 10 years down the line they are still there, bado wako mahali pale. Hata kama ni mzazi, unaweza kuwa na uchungu na mtu kama mtoto ambaye unaona kwamba miaka 10 hajajua kutembea, miaka 10 hajajua kujilisha, miaka 10 ako tu pale pale. Kama mzazi utapata na ule uchungu. Na kwa hivyo maombi haya nikiendelea na kumwomba Mwenyezi Mungu, akanieleza na kunifahamisha na kunikumbusha kwamba kila ahadi ambaye Mungu ametumana tuweze kufikishiwa imekuwa ni ya kweli. Ngai ndarĩ atwĩrĩra ũndũ ũtarĩ wa ma. Biblia inasema katika Numbers chapter 23 verse 19 ya kwamba Mungu si mwanadamu adanganye, na sio mtu aseme uongo. Alichoahidi ni lazima kitatimia. Kwa hivyo Mungu aliyenieleza niwaambia kwamba ni mwaka wa kuhama, the year I guess 2023 or 2022 hapo 2023, ilikuwa ni kwamba it is a year of exodus. Wakati Mungu alisema ya kwamba ni mwaka wa hiki kingine reconciliation, wakati Mungu alisema ya kwamba ni mwaka huu na huu, this year Mungu ametueleza kwamba ni mwaka wa kufutwa na kupanguzwa machozi na kupewa kicheko. Mambo haya yote siwaambii kile ambacho ninafikiria, lakini huwa ninawaeleza kile ambacho nimemwomba Mungu na amekiweka ndani ya moyo wangu. Koguo ciĩranĩro iria ciothe Ngai anakorwo atwĩrĩire mĩaka ĩyo yothe ndĩmũtungatĩire na mbere itananjia kũmũtungatĩra na kũu mbere, ciĩranĩro icio kana nĩ ihingĩte kana itihingĩte cikoretwo ci cia ma, na hata siku ya leo bado zimebakia kwamba ni za kweli. Lakini tukiangalia reality, wakati Mungu alituambia ni mwaka wa kuhama, ni wangapi wamehamishwa katika maeneo? Ni wangapi wamehamishwa katika position ya maisha, ya kwamba ile kiwango ulikuwa unakaa sasa kimebadilika, kanyumba ambayo ulikuwa unakaa sasa kamebadilika. Lakini watu wengine, unajua tunatembea nyumba kwa nyumba, Na hata Saturday tunakuja, lakini unapata ya kwamba nyumba zingine gĩtĩ kĩrĩa ndokĩte ngĩikarĩra the year 2016 kana 2017, tondũ nĩguo ndathiũrũrũkire rĩa mbere ndĩ mũciĩ. Ndĩ mũshirika, ndĩ pastor wanyu gũkũ. I think mzunguko wa kwanza tulifanya 2017 January hapo. Gĩtĩ kĩrĩa ndaikarire January 2017 bado ndio labda nikikuja Saturday nitakalia. Gakateni karĩa karĩ ndirisha-inĩ 2017 noko keho. Si kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kawaida kweli? Karangi karĩa kahakĩtwo nyũmba ĩyo o mwaka ũcio 2017 na manoko keho. Itambaya iria ciarĩ cia ite 2017 kwamba ndio bado iko. Hata kama ndio wewe ni mimi, unapoomba ombi hilo ungeliomba na uchungu, kwa sababu unaangalia kwamba labda wakati mwingine kunahitajika kuwa na progress, lakini hakuna progress. Na nikaendelea nikimuuliza Mungu na kumwambia Mungu ya kwamba I am not happy. Hata nafasi nyingine Mungu kinieleza niambie watu hawa hivi na hivi na hivi, watajuaje ni ukweli? Watajuaje kwamba Mungu utatimiza? Na niliomba, nakwambia niliomba mpaka nikajisahau, nikasikia ni kama nimeenda dunia nyingine. And that is when Mungu akanipatia ujumbe huu na kunieleza kwamba mambo hayo yote nimekuwa nikiwaeleza na nikikutuma kuwaeleza yamekuwa ni ya kweli, lakini kuna sababu kadha wa kadha ambazo zimesababisha hata nikiwaahidi bado haitimii. Kuna sababu zile, na ndizo hizo nataka nikueleze hizi sababu. Ndio baada ya kukueleza tutaingia katika vita na kumwomba Mungu atusaidie na ili tuweze kuwa na movement, tuweze kuwa na progress katika jina la Yesu. Gũtirĩ mũndũ ũtendaga gũthonga, lakini kuna mambo ambayo yanatulimit. Kuna mambo ambayo yanatulimit. Unajua mambo mengine hata kama ni mazuri sana, yakikaa muda mrefu, ukikaa nayo, nilikuwa naambia, huwa ninaambia sana kuhusu hii simu yangu, na naambia nimekaa nayo sana na ni nzuri, inanisaidia, ina mambo mengi, ni nzuri, lakini iko sasa nafikiri ni mwaka wa 9 nikiwa nayo. Sasa juzi wakati mwingine nikaambia Elder Joshua, akaniambia hata kama ni mzuri hivi sasa badilisha hiyo simu, ndio ikalile nayo mono. Nimekaa nayo sana. Na ni ukweli mpaka nikasikia sasa nilikuwa nafaa kuibadilisha. Na haijaharibika na ni nzuri. Lakini hata kama nimekaa nayo hivi na ni nzuri, mambo mengine yanakuwa outdated ona marĩ o mega. Mwathani arogocwo. Tarĩu ngĩcemania nawe wĩna gaburana karĩa biũ biũ ndagũkorire nako mũthenya wa mbere, onokorwo karĩ kega, nĩko karĩ fashion hĩndĩ ĩyo, ũmũthĩ tiko ge fashion. So hata kama ni kazuri unakapenda, kanafaa wakati mwingine kanabadilishwa. Na kwa hivyo maisha yetu vile vile, hata kama tunapenda kukaa maeneo mengine levels fulani, levels imwe nĩ ihĩtũkĩtwo nĩ ihinda, and we are supposed to make progress. Tunapaswa kukanyaga hatua nyingine mbele in Jesus name. Hallelujah. Na muthenya wa mũthĩ nĩngũkwĩra maũndũ maya. Kwa hivyo kuna possible things, zile mambo ambayo yamesababisha hata Mungu akitueleza tunasonga, tunahama, tunakumbukwa, tunarejeshewa, mambo ya hali inabaki vile vile. Why? Kwa sababu ya mambo kama haya. Jambo la kwanza ambalo limesababisha ahadi za Mungu zikose kutimia ndani yetu na katika maisha yetu ni dhambi. Sins. Na niĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mi hizi sio fikira zangu. I'm not telling you what I think. Sio mawazo yangu, ni kile ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wangu. Na dhambi ni moja kati ya kile ambacho kimezuilia. Ukisoma Wahibrania 12 mstari wa kwanza hadi 3, inasema ya kwamba mjitenganishe na dhambi zinazowafunga sana na kuwazuilia. Hivi kwamba wakati hapa tunapopaswa kuenenda mbele, kuna zile dhambi ambazo bado zimekolea ndani yetu, na ona Ngai akĩendaga kũhingia ciĩranĩro iria atwĩrĩire, unapata ya kwamba ni kweli ametuahidi haya yote na yuko tayari kututimizia, lakini condition ya moyo wako iko namna gani? Nilitaja mahali nikasema kuna article niliona na mtu mmoja akasema, ukitaka washirika wapotee kwa kanisa ambalo nahubiri, hubiri mambo ya dhambi. Na ni ukweli, ukitaka watu wapotee, anza kusema watu waache dhambi. Lakini ukweli ni kwamba Moja ya yale mambo yamezuilia watu kuingia kwa maeneo na ahadi zake Mungu ni dhambi. So we must live a life that is free of sin. Yaani hatuko dhambini. Lazima tuache maisha ya dhambi. Na ninaposema hivyo, Biblia inasema kwamba ukisema hujatenda dhambi, wewe jambo la kwanza unajidanganya na kumfanya Mungu kuwa ni muongo. Hivyo dhambi imezuilia watu wengi. Isaiah 59 verse 1 inasema ya kwamba Isaiah 59 verse 1 kwamba sikio lake Mwenyezi Mungu, sio masikio yake si mazito na mkono wake sio mfupi wa kutuokoa. Na hata Mungu wetu si kiziwi, si kipofu, ana uwezo wa kutuokoa. Lakini Biblia inasema namna gani? Bali dhambi zenu zimewatenga mbali na Mungu, hivi kwamba mkimuomba hawezi kusikia. So hata wakati mwingine Mungu hayuko tayari na anakuja kutuletea na hata majibu ya maombi yetu, lakini anapoangalia mahali ambapo atafikia na ile tubariki, dhambi zinamzuilia. Ngai nĩagiragio nĩ mehia maitũ gũkinyĩria marĩa tũrendwo gũkinyanĩria. Na kwa ta kanitha wa Mwathani, moja ya yale mambo ambayo tunapaswa tuachane nayo ndio tukuwe na progress. Na dhambi ni nyingi. Tukianza kuhesabu hapa dhambi, tuseme hii ni dhambi, hii ni dhambi, hii ni dhambi, hii ni dhambi, utapata tumetaja katika karibu kila kitu ambacho tunafanya, utapata kuna dhambi ndani yake. So Mungu atusaidie kukaa maisha ya utauwa. Hebu wewe jichunguze ndani ya moyo wako, na maana kuna ile dhambi ambayo bado unaendelea ukirudia. Unajua dhambi zetu zinatuzuilia Mungu kututimizia yale ambayo tunahitaji. Fikiria maisha yako na utamani useme ya kwamba hili vazi la kunizuilia kuingia mahali nimeishi kutamani, Mungu ninaachana nayo. Maana tunachagua mambo yenyewe ambayo si ya faida, tunaacha mambo yaliyo ya faida. So jambo moja linafanya tuishi miaka yote 10, Mungu amesema tunahama, tunafanya hii, tunafanya hii, tunafanya hii, lakini bado tunarudi kwenye dhambi. Mungu hawezi kutimiza ahadi zake ilhali bado tuko kwenye dhambi. Haleluya. Na wengine hata wanatendewa mambo, immediately after that unapata lile jambo lilikuwa limeondolewa, hata kama ni ugonjwa, mambo kama yale amerudia tena. Yesu alipokuwa akiponya watu hapa duniani, ahonagia mundu na akamwira enenda na usitende dhambi tena. Kwa hivyo, kwa sababu alijua ukifanya dhambi tena the same problem inarudi. Biblia inasema katika Matthew chapter 12 verse 43, 12:43 kwamba roho mbaya akiondoka ndani ya mtu anaendanga jangwani na anakaa akijaribu kurudi kwa maisha ya huyu mtu, na akipata ile nyumba ama ile roho imefagiliwa na ni safi, lakini Yesu hayuko ndani, inaendea roho zingine saba ambayo ni mbaya kuiliko, na zinarudi kwa huyu mtu, na hali yake ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. So unapata mtu tumeomba, unapata kwamba kuna mtu atafanyiwa deliverance leo na mapepo inatoka, unaona siku tatu ako sawa, sikio nyingine bado ako pale, sikio nyingine ako pale, sikio nyingine ako pale. Wacha tukate hiyo pattern in Jesus name, na tuseme ya kwamba maisha ya dhambi na hiyo kujichanganya, Mungu atusaidie tukae maisha ya usafi na utakatifu. Na njia moja ya kushinda dhambi, maana tuko wanadamu tunajaribiwa, utajipata labda wakati mwingine umeingia dhambini, lakini njia ya kuua dhambi ndio isikuzuilie ni kutubu ile dhambi, maana Mungu ni mwenye huruma na anasamehe watu wakisha tubu. Jambo la pili ambalo limezuilia watu katika kuingia kwa maeneo ambayo Mungu ameishi kutuambia, hayo mengine nitaharakisha, ni kwamba ni watu ambao wamefungwa, imprisonment, jela za kiroho. Maana kuna jela za kiroho. Niliwaambia vile tulitembea jela wakati mmoja na kuona zile limitations ziko pale, na nikawa naeleza kwamba tukiwa huku nje tuko na freedom ama choices 255, lakini ukiwa pale ndani zinapunguzwa mpaka 25. Huwezi kujiamulia utakula nini, utalala wapi. Kwanza saa hizi last Friday, sijui ni siku gani, Wednesday bado nimekuwa pale prison, na kuna sheria mpya ambazo zimeletwa. Kuna freedom kama tano. Unajua out of 25 freedoms pale prison saizi zimeondolewa. Maana ile freedom ya kwamba mchana mzima unaweza kaa ukirandaranda uko kwa compound ya prison, alafu unarudi kwenda kukula tena unarandaranda. Saizi hakuna.
Pale tulipokuwa ni asubuhi, ukikunywa chai unakaa kwa kanyumba kako ka cube kale siku mzima, kengele tena inapigwa ya kwenda kukula, unatoka unaenda unakula, unarudi tena pale. Na mtu amefungwa miaka 20, mwingine amefungwa maisha. Sasa niambie, asubuhi unatoka, hakuna jua, hakuna nini, unaenda kwa kanyumba kale, unakula na kurudi pale, unakula na kurudi pale. So maisha ya ujela hakuna freedom. Na unaweza taka saizi wewe ukiwa mahali hapa, kuna watu unajua labda mkitoka ibada mtaenda Kimende, wengine Nairobi, wengine Naivasha, wengine wapi. Lakini ukiwa prison hauna nafasi ya kufanya maamuzi ya kwamba utaenda mahali hapa. Biblia inasema katika Isaiah 42 verse 22. Isaiah 42 verse 22. Ya kwamba watu hawa ni watu, sasa hawa ni sisi, ni mimi na wewe. Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, lakini hakuna mtu anayesema, hakuna mtu awaokoae. Wamekuwa mateka na hakuna anayesema warudishwe. So kuna watu ambao ni kweli Mungu amesema kwamba ni mwaka wetu wa kuhama, lakini ukijaribu kusonga hakuna movement kwa sababu hauna ile freedom. Lakini nashukuru Mungu anasema ya kwamba in the book of Luke chapter 4 verse 18, moja kati ya zile kazi alikuja kufanya ni kutangaza uhuru kwa wale ambao wamefungwa mateka. Kwa hivyo kama kuna kuzuiliwa kwa tuko katika jela za kiroho kwa njia yoyote ile, kuna Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, ambaye anakuja na ili aweze kutufungua katika zile prison in Jesus name. Na ninakutangazia hivi, unaweza kuwa kwamba kile kinakuzuilia si dhambi, lakini kile kinakuzuilia ni kufungwa. Siku ya leo in Jesus name, I must set you free. Lazima tukufungue kwa sababu kuna nguvu na mamlaka. Yesu alisema nenda ukawafungue walio, katika Luka 10 ukiendelea kusoma ya kwamba ukipata wale ambao waliofungwa mateka ukaweza kuwafungua. Kwa hivyo siku ya leo wale ambao angĩkorwo gĩtũmi kĩrĩa kĩgiragia ũingĩre nĩ kuohwo, hiyo miguu, hiyo mikono, hayo mawazo, leo hautatoka hapo ukiwa umefungwa in Jesus name. Jambo la tatu ambalo linasababisha watu waishi mahali pamoja, hata Mungu akiahidi hakuna progress, ni kitu kinaitwa curses, laana. Na ni vizuri kujua kwamba laana ziko, na watu wanasema kwamba kwa sababu ya kuwa kuna mambo ambayo tunayafanya na yana attract laana, lakini Biblia inatueleza mambo mengi kuhusu na laana. Maana yawezekana katika familia but there is curses and evil altars and evil background, evil foundation, hayo mambo yote, ile misingi ambayo wewe umetoka, hata kama umeokoka, kuna mambo mengine yanapaswa kuvunjwa. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kuna mambo yanapaswa kuvunjwa, maana unajua kuna familia ambayo haiwezi kujipata, haiwezi kufaulu kufika. Kwa mfano kuna katika maandiko ukiangalia familia hata kama Ibrahimu. Ibrahimu ni mũndũ mwega wa Ngai, wanaongea na Mungu, lakini kuna laana ambayo ilikuwa kwa nyumba ya Ibrahimu na watoto wake pia wanakuja kuifuatilia. Na shida moja ilikuwa ni kunyang'anywa wake zao. Ibrahimu alikuwa amenyang'anywa Sara mke wake na mfalme wa ile nchi. Mtoto wake Isaac bado anapitia the same problem. Bwana asifiwe. Akina watu kama mtu kama Yakobo, kwanza yeye ananyang'anywa mke na kijana yake mwenyewe Reuben. Na mambo kama hayo yalikuwa ni laana iliyo katika nyumba ya Ibrahimu. Pamoja na kwamba Ibrahimu anaongea na Mungu na ni mtu ambaye Mungu ameinua, ni baba wa imani, lakini kuna mambo ambayo kuna patterns ambazo zinapatikana katika familia yake. Mambo mengine, mambo kama hayo na a lot of things, na mambo ya uongo uongo, kudanganywa, kudanganywa, kudanganywa. Mambo kama yale yalikuwa pale. So sijui kwa familia ile wewe umetoka na ile familia mimi nimetoka, Labda Mungu akisema ya kwamba tareke nigetha ufunguke macho uweze kuelewa hii. Mungu anaweza sema ya kwamba ni mwaka wetu wa kuhama. Hata anataka kutuhamisha literally, ya kwamba akuhamishe utoke maeneo haya uende mahali pengine. Lakini kwa familia yenu guka wa guka nĩaugire atĩrĩrĩ, ang'ania arĩa metagwo rĩtwa ang'ania matikanaume gũkũ. Si kuna mambo kama hayo? Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi najua mahali nimetoka, na kuna mambo mengine yaliwahi kusemekana ya kwetu nyumbani ambayo ilibidi kuelewa sana habari za Mungu na kuvunja na kuondoa yale maneno. Maana watu wengine kile ambacho kinawazuilia kupata ile progress katika maisha ni kile ambacho kilisemekana. Unajua kuna hata wengine inasemekana, sijui ni wapi tulikuwa, yes, jana tukiwa katika ile kuzunguka katika zile ushuhuda, na ndugu mmoja akatueleza ya kwamba katika familia yake unaweza kukumbuka, na alikuwa anatutolea ushuhuda vile Mungu amebadilisha mambo katika ile familia. Akatueleza kuna watoto wa dada yake, wote ni watu wazima na wameoa. Na akatuambia yule ambaye ni mdogo, sasa the last born, wale wengine watu huwa wanaoa wakitupa, wanaoa wanatupa. Yule mdogo sasa saizi ameoa na ametupa wake wanne. Anaoa anatupa. Huyo ni yule mdogo. Sasa wale wengine wako mbele, kazi yao ni kuoa na kutupa, kuoa kutupa, kuoa kutupa. Si kama umesoma katika maandiko, kuna Biblia Yesu alitoa mfano kuhusu boma fulani ambayo ilikuwa na laana ya aina fulani, na watu wakuja kule, hiyo boma ilikuwa ya kwamba ilifanyika hivi: kijana wa kwanza firstborn akaoa. Baada ya kuoa, kabla ile familia ijiongezeka, akafa. Hiyo ni Biblia. Yesu alitoa hapo, Yesu anaongelea maneno kama watu wanamueleza, ndio akamuuliza swali fulani hapo mwisho. Na alipokufa hiyo firstborn akakufa, second born akaoa huyo, kwa sababu ilikuwa hivyo katika utamaduni yule, akaoa na yeye akafa. Watatu akakuja akaoa, akarithi yule mke na yeye akafa. Wanne akakuja tena akarithi yule msichana na yeye akafa. Wakakufa hivyo mpaka wa sita na wa saba. Mimi kama ningekuwa wa saba, si hata mimi singekubali kumchukua, maana unajua njia ni hii hii, wale wengine wote wametangulia. Na baadaye yule wa saba alipokufa, hata msichana naye akakufa. Iko kwa maandiko. Lakini sasa hao walikuwa wanauliza Yesu, sasa huyu mama tukifika mbinguni atakuwa bibi ya nani kati ya hawa saba? Lakini Yesu akamwambia mbinguni hakuna mke wa mtu, tutakaa kama malaika. But the point yenye imesababisha nilete hii ni hii pattern. Sasa angalia familia kama hii, ya kwamba imesemekana hakuna mwenye atakaa na ndoa na ndoa ifaulu na inawiri. Kuna maneno kama yale yamesemekana. Lakini ndio mwire, haya maneno si maneno. Mimi nakwambia hili neno nilipatiwa na Mwenyezi Mungu kwamba mahali pengine tumeshindwa kuingia ni kwa sababu kuna maneno ambayo yanatulimit na anasema hauwezi kufaulu hapa na hapa na hapa. Hauwezi, kama hiyo familia ndoa haiwezi simama. Kama hii familia kuna watu ambao wamesemekana katika familia hauwezi kununua shamba lako binafsi. Teri ndũngĩhutania. Kuna watu kama hayo. Na maneno yale tusifikirie kwamba hayana nguvu. Hata kama umeokoka, kuna kazi nyingine unapaswa kufanya ili kuvunja zile laana. Haleluya. Sasa kama imesemekana ya kwamba hautawahi kushika tĩri waku we ndũngĩgwatĩra tĩri. Maũndũ ta macio nĩ kũrĩ kana gũtirĩ? Kuna mtu ameelezwa we ndũkegwatĩra tĩri. Na rĩu nĩ twatangathĩrwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, ni mwaka wa possession. Na zile kati tunapaswa kupossess ni mashamba na mambo kama yale. Na wewe sauti ya kwenu inasema hautawahi kushika mchanga. So ile sauti inahakikisha kwamba you have not possessed, haujamiliki ile mchanga. Curses na evil foundation zimezuilia watu wengi. Lakini Biblia inasema katika Galatians chapter 3 verse 13 kwamba Yesu alifanyika laana ili laana zote ambazo tulikuwa tumebeba zikaweza kuvunjika. Kwa hivyo kama kuna neno la kulaani ambalo limenenwa, kana neguka, kana no, kana no, nginya acio njiwaga maroraga hũngũ ĩgacuhũka. Hata kama walisema Kuna nguvu za Yesu Kristo ambazo tunaenda kuzivunja siku ya leo katika jina la Yesu. Kwa hivyo ukiamini, maana tunaenda kuingia katika vita, ukiamini ya kwamba kulikuwepo na jambo kama hilo na tunaenda kuvunja laana, hakuna laana itakuwa imebaki. Niĩ ndingĩtigwo ndĩ mũrume thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Yes, haitawezekana kwangu. Na jambo lingine kwa hakika, kwa haraka ndio tuingie katika maombi. Jambo hilo lingine ni unbelief, kutoamini, unbelief. Kwaga gwĩtĩkia. Yaani unaelezwa mambo na Mungu anakuahidia mambo, lakini wewe unaona hao ni wengine wanaambiwa si wewe. Wengine wanaambiwa si wewe. Yaani wewe unaona ya kwamba mambo kama hiyo kwako haiwezekani. Arĩa angĩ nĩmerwo maũndũ ta macio. Sasa unajiuliza atĩ tũgwaka nginya nyũmba cia mahiga, icio niĩ ndute kwa nyũmba ya mahiga ingĩhota atĩa? Unbelief. Na Biblia inasema hivyo katika Wagalatia 11 mstari wa 20. Tusome hiyo. Biblia inaongea kuhusu imani, ya kwamba kwa imani Isaka akawabariki Yakobo na Esau hata katika habari ya mambo yatakayokuwa baadaye. Verse 23. Kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi 3 na mzazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hakuiogopa amri ya mfalme. Na Biblia ukisoma inasema mambo mengi kuhusu imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Na kwa hivyo tunapokuwa na ile kukosa, unaona ya kwamba Isaka, verse 20 inasema kwamba Isaka alifanya mambo ama alitangaza mambo ambayo yatakuja kufanyika, sio mambo ambayo tayari alikuwa ameyamiliki. Ngai hĩndĩ ĩrĩa aratwĩrĩra kĩndũ kĩmwe tũhũthagĩra kũgũra kĩrĩa Ngai atwĩrĩra is faith. Imani inahitajika kuchukua kile ambacho, I mean, Mungu kama ameahidi, na nilisema hiyo wakati mmoja mahali hapa, kama Mungu amekuahidi mambo mengi, kile wathiĩ nakĩo. Kuna juzi nimeitisha parcel mahali fulani. Ni kitabu nilikuwa nimenunua mahali fulani na kikaletwa kutoka mbali, lakini ndio niende kupokea kile kitabu, kuna document ambayo nilitumiwa kwenye WhatsApp. Na ile document nilipoenda nayo na nikapatiana mahali ambapo nilikuwa nichukue kile kitabu, hiyo document ndio ilisababisha ijulikane kitabu ni changu na nikapatiwa bila maswali mengi. Kwa hivyo kama singekuwa na ile document, hata kama nimelipia kitabu, singechukua kile kitabu. Na kwa hiyo mimi na wewe, Mungu ametuahidi mambo mengi na ameshayaachilia. Lakini ile document ambayo unaonyesha ndio upatiwe kile kinahitajika is faith. Imani yako ndio inahitajika. Bwana Yesu asifiwe. Bila imani mambo haya hatutaweza kuyapata. Na kwa hivyo Mungu ametuahidi mambo mengi, anahitaji imani. Jambo la mwisho ni woga, hofu, guoya, guoya. Shetani nĩ arĩ matharaita maingĩ ahũthagĩra, lakini moja kati ya yale mengine mengi anatumia ni woga na hofu. Si niliwaambia, unajua shetani ana vitisho na uoga na hofu anakuwekea. Inasemekana that the opposite of faith is fear. Tofauti ama kinyume cha imani ni uoga. Hebu elewe hapa vizuri sana. Kwa hivyo ingawa sasa ukiingia katika grammar na nini utapata kwamba the opposite of fear is something else, na the opposite of faith is something else, kama disbelief ama mambo kama yale. Lakini nataka kusema hivi, imani ama uoga, guoya ni kinyume cha imani. Na kama vile imani inajenga mambo yasiyokuwepo na yanaonekana yapo. Kwa mfano, imani, Biblia inasema katika Hebrews chapter 11 ya kwamba imani ni kuamini, ni bayana, ni ishara, evidence ya mambo ambayo hayako, lakini unaonesha kwamba yako kupitia imani. Kwa hivyo imani inajenga mambo ambayo hayako. Mwathani arogocwo. Kugerera wĩtĩkio nĩ gũthondeka maũndũ marĩa matarĩ ho makoneka meho. Guoya naguo ũrutaga wĩra o ta wĩtĩkio. Guoya ũthondekaga maũndũ matarĩ ho ũkona meho. Hofu, uoga. Mtu akitoka nyumbani, guoya kuonagia accident, ũkũthiĩ wone accident.
Na ndũkumĩra thĩinĩ wa accident ĩyo. Guoya ũkuonagia wathiĩ thibitarĩ gwĩkwo test ũkorwo wĩna kĩna na kĩrĩa kĩngĩ. Guoya ũkuonagia ũgĩthiĩ harĩa ũrathiĩ ndũgũkorwo wĩna success. Ũgathondeka maũndũ matarĩ ho ta meho. Kwa hivyo tunapoambiwa na Mungu ya kwamba tutaingia katika nchi fulani, tutaingia maeneo fulani, tutatimiziwa mambo fulani, shetani naye ana instill uoga ndani yetu. Naguo guoya ũgakuonithia macio mothe werwo na maka matingĩhanĩka, ndũngĩhota. Lakini we are going to overcome fear. Mungu akaambia Isaia katika Isaia 41 verse 10, usiogope wala usifadhaike. Do not fear, do not be dismayed, for I am with you. Niko pamoja na wewe. Haleluya. Uoga hautakuzuilia. Niliwaeleza siku moja ile ushuhuda, but because nataka tuombe, wacha I'll share those testimonies maybe sometimes later. Lakini nataka nikutayarishe hivi, maana nataka tuingie katika warfare. Ndĩrenda tuingĩre mbara-inĩ. Na nĩnjũĩ twanarũa mbara nyingĩ mũno. Hata kuna siku tulitangaza ni siku ya warfare. Hata Jumapili maombi yale tulikuwa tunaomba siku ya saba ilikuwa ni siku ya warfare. Lakini kuna aina fulani nataka tupigane vita mimi na wewe, njia tofauti na vile tumekuwa tukipigana. Kwa njia gani? Mambo yale yote umeahidiwa kuanzia na mimi niĩ mũno ndĩrarũĩra marĩa niĩ hũthĩkĩte gũkwĩra, tondũ nĩ njũĩ ngoretwo njiguĩte Ngai akininenea na ngoka ngakwĩra ũrĩa augĩte. Koguo ndĩramenya maũndũ macio meho, kana nĩ wamũkĩrĩte kana ndwamũkĩrĩte, yale mambo yako. Haleluya. Na kwa hivyo andiko linasema kuanzia siku za Yohana Mbatizaji. Sasa hiyo ndio verse yenye nilikuwa nimeweka pale in the book of Matthew chapter 11 verse 12. Kuanzia siku za Yohana Mbatizaji hadi siku ya leo, mambo ya ufalme wa Mungu yanachukuliwa kwa nguvu. Onokorwo Ngai nĩ atwĩrĩra ũndũ, ndũgaikare hau atĩ reke ndeherwo. Nĩ kũgĩra ũgatunyana, unachukua kwa nguvu. Bwana asifiwe. Sijui kama wale wametembea hii barabara ukienda Nakuru, pale kwa Delamere kuna wanyama wako, wale nyani. Nyamũ icio ona ũngĩmĩonia irigũ ũguo ũrenda kũmĩhe, ndĩũkaga ĩkara guoko atĩ ũmĩne. Inachukua kwa nguvu na ukicheza hata inaenda na mkono. Bwana asifiwe. Mambo ya ufalme wa Mungu, I wish you understand this point. Mambo ya ufalme wa Mungu, hata kama Mungu amekuambia ninakuhamisha, usikae hapo, oh, okay, ukaodhamia, naweka majira. Hapana, ni unasimama unahama kwa nguvu. Biblia inasema mambo ya ufalme wa Mungu tangu siku za Yohana Mbatizaji yanatekwa kwa nguvu, na wale wenye nguvu hao ndio wanateka. Sio kukaa tumetulia, na ndio sababu hatujapigana kwa muda mrefu. Lakini siku ya leo, kwa sababu tunaingia katika vita, maandiko haya yatuongoze katika vita. Maandiko haya yatuongoze katika vita. Kuna jambo Mungu anasema, maana hii vita tunaenda kupigana pamoja naye. And I pray in the name of Jesus ya kwamba malaika wake Mwenyezi Mungu wakaachiliwe siku ya leo mahali hapa na watusaidie kupigana hii vita, maana ni lazima tukate hizi pingu ambazo zimetuzuilia kusonga. Ona nini tunaenda kuingia, kuna maeneo nataka kuingia na tumezuiliwa kwa muda mrefu sana. Na Biblia inasema katika Isaia, sasa hizi ni verses zenye zinakusaidia kwa hii vita ambayo tunaenda kuingia. Isaia 42 verse 13. Isaia 42 verse 13 ni moja kati ya ile ambayo Mungu anasema nini kuhusiana na hii tunapoingia katika vita. Na usikuwe na uoga, ondoa uoga. Biblia inasema hivi, Isaia 42:13. Bwana atatokea kama shujaa, ataamsha wivu kama mtu wa vita, atalia, naam, atapiga kelele, atawatenda adui zake mambo makuu. Anasema verse 14, siku nyingi nimenyamaza, nimekaa kimya, nikajizuia, lakini sasa nitapiga kelele kama mwanamke aliye katika kuzaa, nitaugua na kutwepa pamoja. Ya kwamba Mungu anasema hivi, nĩndĩrakirĩte, nimekaa nimenyamaza. Nilikuwa nimenyamaza nikiangalia tu vile mambo inaendelea, lakini sasa nimeinuka na ni lazima nipigane na adui, na sio kesho ama siku zinazokuja. Wakati wa kupigana, wapendwa, ni leo, in the mighty name of Jesus.
Na Ngai nĩ aratwĩrĩra atĩ nĩokĩra auga wega mũno, ndio wathoma rũthiomi rũrĩkũ, wengine Kizungu, wengine Kiswahili, wengine Kikuyu, lakini asema kwamba nĩndĩrakirĩte, verse 14, nĩndĩrakirĩte kwa ihinda, no rĩu nĩndokĩra na nĩngũnegena, nĩngũruta mũgambo. Na nitasema kama ile Isaya tulisoma pale 42 verse 22 ya kwamba hawa ni watu wameshikwa mateka, no gũtirĩ mũndũ ũrauga nĩ marekererio. Na Ngai nĩ aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩndokĩra na rĩu nĩngũruta mũgambo. Koguo Ngai nĩ ekwaria, na nigetha wale wamezuiliwa na wamekamatwa waweze kuachiliwa in Jesus name. Zaburi 144 verse 1 and 2. Zaburi, that is Psalm 144 verse 1 and 2 inasema ya kwamba Mungu anafundisha mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana. Kwa hivyo unaweza shindwa utapigana namna gani, lakini Mungu anaenda kutufundisha siku ya leo in Jesus name. Job 38 verse 22. Biblia inasema ya kwamba kuna mawe Mungu anakuanga ameweka kwa sababu ya vita. Kwĩ mahiga ma Ngai akoragwo aigĩte. Orire Ibrahimu, orire Ayubu. Wewe siku yenye alimwambia ya kwamba kuja nikuulize maswali maana unajifanya mwanaume. Akamwambia Job, kuja nikuulize maswali hayo unijibu. Kĩũria kĩmwe amũririe nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ waingĩra thitoo yakwa ya mahiga kũrĩa ngoretwo njigĩte mahiga nĩ tondũ wa mũthenya wa mbara, nĩ tondũ wa mũthenya wa ũũru. Kwa hivyo kuna siku, kuna mawe ambayo Mungu amehifadhi. In fact, ukisoma maandiko wakati wa Israeli walikuwa wanaenda katika nchi ya Kanaani, kuna mahali walipatana na maadui zao na Mungu akawapiga kwa mawe ya mvua. Na Biblia inasema wale arĩa moragirwo nĩ mbembe cia mbura marĩ aingĩ gũkĩra arĩa moragirwo na rũhiũ. Mwathani arogocwo. Ngai ndakĩhingũrĩre mahiga macio ũmũthĩ tondũ nĩ mũthenya wa mbara, na maadui hao hata kama hatuwaoni waendelee kupigwa na tuweze kupata ushindi in Jesus name. Hallelujah. Napenda tuweze kusimama kwa miguu yetu. Wewe unajua ni wapi, kama ni dhambi tunaenda kutubu na kuambia Mungu atusaidie. We are going to live a life that is not a life of sin. Kama ni mambo, kuna mengi nimeruka kwa sababu ya muda. Kama ni mambo na imprisonment, kama umeshikwa mateka, umefungwa kwa miaka na miaka, siku ya leo tunaenda kutangaza kufunguliwa kwetu. Kama ni laana, laana zote tunaenda kuzivunja in the mighty name of Jesus. Na sijui seriousness ile wewe utakuwa nayo katika kupigana vita hivi, na ninajua kwamba Mungu atatusaidia and we are going to succeed katika hii vita in Jesus name. Naomba kwamba Mungu atusaidie. Napenda worshipers kama wawili tu waje mahali hapa. Hata kama nimekuboa shauri yako, mimi sina shida, ninajua kile ambacho ninapigania. Na masaa yakienda sana, wewe uko na uhuru. Weka bagi yako ushomoke. But I have to fight for what I have been waiting in Jesus name. Kama nina, unajua kuna watu labda uko na mipango mingine, ni sawa, wewe sijakufunga, unaweza tu kuondoka kwa wakati wako, lakini ni lazima wale ambao tunasikia that our time has come na hivi tukaweza kupigana mambo haya, ni vizuri sisi tuweze kubaki. Kwa hivyo sijakuzuilia, unaweza kuwa na program yako, masaa imeenda, it is okay, you can just leave kwa wakati wako in Jesus name. Tunaenda kupigana vita hivi na ni lazima watu waachiliwe, lazima tuingie katika hizi possessions. Miaka 10 nĩ mĩingĩ yũrĩire thĩ, ona 5 nĩ mĩingĩ yũrĩire thĩ, lakini Mungu mwenye urejesho anaenda kutusaidia katika mambo haya in Jesus name. Na kwa sababu ni Mungu anaenda kutupigania, tukifikia mahali it will be better kama worshipers mngekuwa upande huu, maana ukiwa upande ule tukiomba na usikia kwamba unahitaji kabisa kusaidiwa katika ombi, unaweza kuchukua hatua ya imani na utakuja mahali hapa tutaomba pamoja, lakini hakuna ile vita tunaenda kupoteza in Jesus name. We are going to fight. Kwa muda tumezuiliwa, tumezuiliwa miaka na miaka, tumezuiliwa miaka na miaka. Hiyo miaka ni mingi, miaka 10, miaka 5, hata kama ni mwaka mmoja ukipotelea chini ni hasara kubwa sana. Lazima leo tupigane. We are going to wrestle for our possessions in Jesus name. Ahadi zile Mungu ametuahidi tunaenda kuzimiliki in the name of Jesus. Andaa tu moyo wako tunapoingia katika kipindi hiki cha kupigana vita hivi. Kuna Mungu shujaa wa msalaba ambaye anapigana vita vyetu na anaenda kutusaidia katika vita vyake. Na naomba kwamba Mwenyezi Mungu, neno hili maana ni neno lako, na Bwana umechunguza na kuona ya kwamba Neno hili lafaa kutufikia kama watoto wako. Kaweza Bwana kutuachilia malaika wako watakatifu ambao Bwana watapigana na sisi pamoja na sisi katika vita hivi, kama vile uliwatumia Waisraeli. Malaika mmoja akatokea na upanga na wakaula. Yoshua akamuuliza, wewe ni upande wetu ama ni upande wa maadui? Lakini akasema sijakuja kwa upande wa mtu yeyote, mimi ni mwakilishi wake Mwenyezi Mungu na nimekuja kupigana kumletea Mungu utukufu. Kwa hivyo Bwana, ninakuuliza kwa jina la Yesu, ukaachilia malaika watakatifu mahali hapa, ukajawa uwepo wako, kafungulia mawe yale umesema ya vita. Neno lako linasema ya kwamba uko na mishale ambayo inaruka kama Bwana, kama drone. Kwa hivyo siku ya leo tunauliza mishale irukayo ikaweza Bwana kuandalika, maana tunaenda kuingia vitani. For from the days of John the Baptist until now, the kingdom of God suffers violence, and the violence shall take it by force. We are here to forcefully, oh yes God, possess whatever is ours in Jesus name. Tunapoingia kupigana vita hivi, ukifikia mahali na usikia ya kwamba unahitaji msaada huu, oh in the name of Jesus, neema ya Bwana itatujalia hapa. Oh, malaika wanajua ni kina nani wamezuiliwa. Reka shanda rababozaya, malaika wako mahali hapa, oh, wameachiliwa, wanapigana vita pamoja na sisi kwa ajili yetu. Reka mashanderererozia shatararararoze keteanda mashakatararabozanda. Malaika wameachiliwa hapa, malaika wameachiliwa hapa. Hii sio vita kidogo, hii sio vita kidogo, hii sio vita kidogo. Miaka 10 inaachiliwa, miaka 5 inaachiliwa, miaka 6 inaachiliwa, miaka 7 imepotelea chini. Oh, inaenda kuachiliwa. Pigana vita hivyo. Reka mashanderererozia katika jina la Yesu. Jehova, ni wewe umenituma. Jehova, ni wewe umenituma. Wapi malaika wako? Wapi malaika wako wakaweza kuidentify ni nani amezuiliwa, ni nani yuko kwenye jela, ni nani amezuiliwa, ni nani kwa sababu ya laana, ni nani amezuiliwa na uoga. Oh, pigana vita. Fight this battle in the name of Jesus. Reka mayandererose, reka mayandererero. Katika jina la Yesu. Ah, ninakataa hawatafungwa tena. Yes, ninakataa hawatazuiliwa tena. In the name of Jesus. Rekamazandererero. Yes, vita zinapiganwa, malaika wameachiliwa, wanatusaidia vita. Miaka hii ni mingi ambaye nimengoja. Bwana, ahadi zako zote ni za kweli. Wazee wamezuiliwa, wamama wamezuiliwa, vijana wamezuiliwa. Baba, tupiganie leo. Inuka kama shujaa, inuka kama shujaa, inuka kama shujaa na silaha zako za vita. Yes, in the name of Jesus. Hakuna kuzuiliwa tena. Ni leo, ni leo, ni leo, ni leo, ni leo, ni leo. In the name of Jesus. Ni leo. Yes. Piganiwa, piganiwa, piganiwa. Yes. Katika jina la Yesu. Rekabarababoshandererebo. Katika Bwana. Tuko weponi mwa Bwana. Tuko weponi mwa Bwana. Malaika wameachiliwa. Malaika wameachiliwa. Wanapigana vita vyako. Usikubali. Usikubali. Oh, kukaa hapo tena. Rega, rega, kataa. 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 Shatarabarabaraboshanda. Rekamashandererebo. In the name of Jesus. Yes. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yes, in the name of Jesus. Pigana hii vita in the name of Jesus. My God. Bwana anapigana vita. Shatararararabo. Rekereria bara yako leo. Achilia vita yako kwa Bwana. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Father. Sheketere.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Bwana, pigana hii vita. Bwana, pigana hii vita. Ameshindwa mara nyingi. Kama ni vifungo vya laana ya jamii, ninavunja, ninavunja katika jina la Yesu. I break every curse in the name of Jesus. Msaidie Bwana, msaidie Bwana, pigana vita vyake vya kijamii. Rekama shandelelelelebosia keta shanda rabarabaraba zakarabababo shanda katika jina la Yesu.
Fanya mapenzi.
Bwana, we give you glory. Continue fighting our battles. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Rikama shandelelelebosia katika jina la Yesu. Rikama shandelelelebo. Father, in Jesus' name. Pigana vita vya kijana huyu. Fight his battle. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Rikama shandelebo. Piganiwa, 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 piganiwa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Father, rikama shandelelebosia. Ni leo tunaingia Bwana katika jina la Yesu. In the name of Jesus. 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 Pigana hii vita. Pigana hii vita. We surrender to you. I surrender this battle. My God, fight for her. Fight for her. Fight for her. Fight. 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 Shekerebe. Zikaramayanderebo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Rikamashandererererebosia. Katika jina la Yesu. Rikamakarerererebo. Achilia moyo wako. Wacha Mungu akupiganie. Wacha Mungu akupiganie. Wacha Mungu akupiganie. Katika jina la Yesu. Yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nakataa kuzuiliwa. Nakataa kuzuiliwa kwako. Wacha Bwana akupiganie. Jehova akupiganie. Jehova akupiganie. Yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Bwana, pigana hii vita. Achilia maisha yake kwako. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Rekama shandelelelelebosia. In the name of Jesus. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Father, fight for him. Fight for him. Fight for him. Rebo shandelebo. Worship him. Rakama zandelebo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Achiliwa. In Jesus' name. Toka. In Jesus' name. Simsaidiane hapa wapendwa, in Jesus' name. Wachiliwa. Wachiliwa. In Jesus' name. In Jesus' name. Toka sasa. Toka sasa. Toka sasa. Toka sasa. In Jesus' name. Yes. You are free. Funguliwa leo. Funguliwa leo. Achiliwa. Bwana anakupigania. Wachilia. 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 Wachilia wewe. Wachilia mtumishi. Yes. In Jesus' name. In Jesus' name. Rekashandelelebosia. Katika jina la Yesu. In Jesus' name. In Jesus' name. Right now. Katika jina la Yesu. Yes. She's free. She's free. In Jesus' name. In Jesus' name. Yuko huru. Yuko huru. Yuko huru. Father, in Jesus' name. Ninatangaza. Ninatangaza
Iachiliwe, iachiliwe, iachiliwe miaka yake yote, mafanikio yake, aingie, aingie, aingie mahali palipo pake. In Jesus' name, in Jesus' name. Na ameachilia zipigane vita zako, vita zako ndio zinapiganwa. Wewe ulipigana mwaka jana ukashindwa, leo Mungu anapigana kwa niaba yako. Bwana anapigana kwa niaba yako, na nasikia bado kuna wengi, nguvu za Bwana zimejaa kwenye mikono yangu, na kuna wengi Bwana anataka kupigania. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Lord, we continue fighting. Tunaendelea tukipigana, tunaendelea tukipigana. Usicheze na nafasi hii, maana ni nafasi maalum. Miaka 10 ni mingi ambayo tumepoteza. Siku ya leo Bwana amekuja, ameinuka kama shujaa na anapigana vita vyetu. Father, we give you glory. Shatarabarababosanda makaribashandelelelebozia. Umezuiliwa. Jehova ameachilia silaha zake. Jehova is fighting. Yeye ni shujaa wa vita, anatupigania wapendwa, in the name of Jesus. Malaika watakatifu, continue searching in our midst, continue searching us, endelea ukitafuta ndani yetu. Oh my God, shataribaoza. Jehova anaongeza kiwango cha nguvu. Jehova anaongeza kiwango cha nguvu.